FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, bila shaka kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kuweza kufuata taarifa ya habari kwa lugha tukufu la Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, nakuwa nikikusamini sana kwa namna yako ambao unaendelea kutufuata kila mara na kutupa muda wako. Hii ni FiziNews24 ambayo nakupa habari za uhakika na ambazo zimechunguzwa. Mimi ni Safari Almasi. Katika taarifa hii ya habari tutaanzia na uko Uvira ambako mchambuzi wa masuala ya siasa mashariki mwa DRC Andre Byadunia Mashaka ataja kuona giza kubwa kuitwa kwa dharura kwa Gavana Jean-Jacques Purusi pamoja na makamu wake na kamati la bunge la mkoa wa Kivu ya Kusini huko Kinshasa, wakati ambapo kuna kibarua cha wabunge kinachomlenga. Kulingana na taarifa tunaona kwamba ni tangu wikendi iliyopita ndipo Telegram imetoka Kinshasa na kuita kwa haraka viongozi wa jimbo. Hatua hiyo ya Kinshasa imepokelewa kwa mashaka na mchambuzi huyo wa masuala ya kisiasa mashariki mwa DRC Bwana Andre Byadunia Mashaka ambaye ametoa mtazamo wake juu ya hali hiyo.
Effectivement tulipata hiyo telegramme, tuliiona, ambayo inamuita bwana Purusi na bwana Jean-Jacques Elakano, mais aussi président wa assemblée provinciale na bureau yake baende Kinshasa. Mais question moja inarudia kwetu ni kujiuliza pourquoi simplement balingoya wakati ya motion de censure njo baite bureau ya assemblée provinciale na gouverneur na adjoint wake baende Kinshasa. Point d'interrogation, parce qu'il faut tujue nini kinafanyika. Purusi angali natoka kule ya pas deux semaines, il faudrait tujue wanamuita tena juu ya nini. Mais pourquoi balingoya tu motion itoke ndio bamuite hapa? Soit ni kwenda kumsauver pour que se répondre kwa question ya motion de censure, kuma question zilikuwa posée na ba députés provinciaux, ou alors c'est une façon peut-être ya kwenda kubaita kubambia baike pamoja watumike pamoja, mais aussi tungeprofiter kwa hiyo occasion ya deuxième niveau batusaidie babaulize pesa zenye zinakuyaka ku intérêt ya Sud Kivu kwenye ngali sous contrôle ya gouvernement central, nini kiko kinafanyika na ile pesa ambao wanapataka kule? Mbona hatuoni maaction concrète? Batu ya Fizi, batu ya Baraka, batu ya Uvira, batu ya Mwenga, batu ya Shabunda habawezi kukuonesha concrètement nini gouvernement provincial ilishafanya. Na kama bana baita baende Kinshasa, hatungepende uwe façon ya kwenda kubasauver usema no ba député basababu pour que les motion itombe caduque, haingekuwa vizuri.
Hata hivyo, Andre Byadunia ameongeza kuwa kupitia maamuzi itakayotolewa itasaidia raia wa kusini mwa jimbo hili kufahamu kuwa Kinshasa inachangia kwa mateso au hapana. Huyu hapa amerejea mara tena.
Kama Kinshasa haitapenda kuturudisha mu gestion ambayo tuliona dans le passé, iache gouverneur na bajo wake baikale chini baende barépondre concrètement, na kama hawatapana ma réponse zenye ziko satisfaisante, baachie wengine, tuko na wengine banaweza kutumika. Mais cette fois là batukabatie wenye banaweza kuwa na moyo wa kufanya kazi, na kama itakutanika kwamba pesa ambazo wanatumaka kwa kufanya maprojet kwetu na maaction zinaendaka kwa mifuko ya watu, watufanyie commission d'enquête ambayo itakia kuenquêter juu ya zile franga na kujua baétablir ma responsabilité, nani anakulaka nani hakulaki, et pourquoi pas population iko na se retrouver, parce que province leo iko chini gisi iko, hauwezi onesha hata action moya ambayo bwana gouverneur Purusi na adjoint wake balitufanyia kama watoto ya Sud Kivu. Kwa leo tuko kwenye nchi ya kidemokrasia, c'est normal. Maoni iko mingi, nimeona hata société civile ya Baraka imeandika kwamba inasoutenir, iko contre motion de censure. Kila watu wako nafasi ya kuona. Siwezi ongelea mambo ya corruption kwa sababu sikuiona, mais yafaa kuangalia intérêt ya watu wote, hapana kuangalia maintérêt ya mtu mmoja. Hatuko tunajuger bwana Purusi na bwana Elakano comme watu binafsi, mais tuko na bajuger par rapport na fonction zenye bana occuper leo. Fonction zenye bana occuper, il faut kwanza kujua ma prérogative yabo. Quelles sont les prérogatives du gouverneur de province? Mtu bakimuinvestir kukuwa liwali wa jimbo, kazi yake ni nini? Kisha maintenant narudio naangalia, je, ile kazi ambayo anapaswa kuifanya imefanyika? Kama haikufanyika, Badéputés banatureprésenter sisi, bako na ile pouvoir ya kumwita gouverneur na kumuuliza. Mais kama inakuwa ma manœuvres za kuita mkie kwanza Kinshasa mtuambie, tunaona déjà giza hapa na haingekuwa vizuri. Ingepashwa kabisa serikali ya Kinshasa iache gouverneur ajiexplique mbele ya badéputés na tupate mwangaza ambayo inaweza kutusaidia na kujua nini réellement wako wanafanya, paske Uvira leo, Baraka, Fizi, hatuna besoin tu ya kuona mtu yuko gouverneur mwende mnakimbia nyuma yake. Non, non, tuko na besoin ya kuona ule ni gouverneur, voilà ce qu'il a fait par rapport na plan d'action alipanaka kwa assemblée provinciale. Mais kama vile habiko, manake tuko kwenye manyanga na maexploitation ya baindividu au lieu ya kutumika kwa faida ya raia.
Na kwingineko ni huko Misisi ambako mashirika ya kiraia ndani ya sekta Nganja yaomba kwa makampuni mapya ya uchimbaji madini kukamilisha kwanza patano lao na raia wa eneo, yani cahier de charge. Hivyo ni baada ya wao kutokuona umuhimu wowote kwa kampuni zilizokuwepo kwa miaka nyuma tarafani Fizi. Kwake Dunia Florive Dums, mratibu wa shirika jipya la raia eneo hilo, ameonyesha hapa mashaka yao.
C'est une nouvelle information kwamba kuko relancement ya maactivités ya masociétés minières ambazo zilitoka na zinarudi tena katika sekta, kama jinsi tulivyokuwa tukilalamika leo ama jana kuhusiana na informalité ya maexigence na maprocédures ambazo zilikuwa ziko nafanyika na processus zote za uchimbaji wa madini. Hivi tena tunataka kuambia raia kwamba wale watu tena wanarudi. Wanarudi kama sisi tunaendelea tu kuonesha mzima na raia wote kwamba kuna mambo ambayo inahitajika pour que société ziweze kutumika makazi katika kutimiza haki upande wa serikali, vile vile na kwa upande wa locale ambayo iko impactée na zile activités zinafanyika. Hivyo basi, kitu ambacho tunaweza kukizungumza ni kusema kwamba tuna alerte wa autorité tant locale que territoriale et provinciale kuweza kusimama kuja en aide kusaidia communauté ambayo iko victime na hizi exploitation zenye zilikuwa haziko profitable ku vie sociale ya population ya Nganja. Axe Kimbi zote gisi activités zilifanyika, vraiment hakuna hata bénéfice moja. So, kama wale watu watakuja kurelancer maactivités waweze kutimiza ambazo sheria ya nchi inasema ili kwamba uchimbaji madini uweze kufanyika.
Kwa upande mwingine, Dunia Floribe Dums amepongeza kwa kampuni ya Lega Mining ambayo imeanza mazungumzo na raia juu ya buku la makubaliano.
Tunaambia raia habari tu juu ya relancement ya activité ya société Leda ambayo labda kwa upande wake inaanza vizuri kwa mapourparlers na watu ili kwamba kuweza kueneza étapes zote avant période ya exploitation iweze kufanyika, lakini tunaisubiria kwa hamu endapo wale wakuu viongozi watafika tuweze kufikia kwa hatua ya ku définir procédure nzima ya signature ya cahier de charge ili kwamba activités zao ziweze kuanza.
Kwa siku za nyuma, mkuu wa sekta ya Nganja alitaja kupokea kwa mikono miwili ujio wa makampuni hayo. Ameonyesha umuhimu wa kampuni hizo kufika, ni kwamba itakuwa fursa kwa vijana kupata ajira. Sasa wewe unasema kwamba kampuni waga hazifalii kitu raia wa sekta ya Nganja, ni kama kunakuwa contradiction.
Kwanza acha tuweke wazi swala hilo, ndugu mtangazaji. Kusema kweli ni kwamba endapo kama sekta ya Nganja aliita watu na kuwaambia kwa kupokea na mikono miwili kwa sababu wanafanya vema kwa raia ya Nganja, huo ni uongo mtupu. Pili, zile shirika zote ambazo ziweza kufanya exploitation ambayo tunaidefinir kuwa illicite kwa sekta ya Nganja, hakuna hata moja ya zile société ambayo iliweza kushiriki katika mkutano huo, sauf tu société ya Leda Mining ambayo iliprendre part ku kikao kilichofanyika huko.
Mwishowe ametuhumu baadhi ya viongozi ambao wanadhulumu raia haki yao kama alivyorejea mara tena.
Hii naisema kwa ushuhuda kwa sana mbele ya Mungu na mbele ya raia kwamba exploitation yoyote iweza kufanyika na société mu sekta ya Nganja, notamment société TSM, Bendera Mining na zingine na zingine kadhalika, hakuna hata faida moja mpaka sasa hivi. Contrairement na ile Sisi ambao ni wasimamizi wa raia mnamo sekta ya Nganja tunashutumu une complicité yenye inaonekana ya wakuu viongozi pamoja na zile société au détriment ya population ya secteur ya Nganja.
Una udhibitisho wa hiyo, Floribert Domsi?
Udhibitisho upo, maana hata tuliandika mara nyingi sana kufanya dénonciation ya complicité ya ba autorité locale na masociété minière de population. Barua ziko, correspondance ziko.
Na huko Baraka ni kwamba kuvunjika kwa baadhi ya mirija mikubwa ya maji ndio ilikuwa chanzo kikubwa cha uhaba wa maji katika mji wa Baraka. Ndivyo amehakikisha hayo kiongozi wa idara husika na maji Regideso kwa ufupi, wakati wa mahojiano na TV yako Jumatatu ya tarehe 27 Aprili 2026. Bwana Christian Shandu ni kiongozi wa Regideso ndani ya mji wa Baraka, amesema kuwa mirija ya maji huwa inapasuka kila mara na hiyo inapelekea watu kukosa maji. Huyu ameongeza kuwa tayari wametatua tatizo hilo.
Kutokana na ukosefu wa maji ndani ya mji wetu wa Baraka, tulikuwa na tatizo fulani fulani ambao ilituma perturbation ya desserte ionekane, yani watu wengi, makata mengi tuliona gisi maji yalikuwa yamekosekana. Lakini kutokana na hiyo matatizo, nyuma ya hapo tukajitahidi kupiganisha. Ndani ya matatizo hayo tulikuwa na tatizo la kuharibikiwa wa tuyau kubwa yetu ambayo inapana maji kati ya ville. Kutokana na hiyo tatizo ndo ilituma kabisa watu wengi wakakosa maji, lakini tulipiganisha kadiri ya uwezo wetu tukaitengeneza, na hivi tunazani watu wa moja wa moja wameshaanza kupata maji.
Tatizo kama na hizo zinakuwa zinajirudia rudia sana. Hiyo ni kutokana na nini? Maji yanakuwa na nguvu ndo anapelekea mirija kuweza kuvunjika, ama mirija yenyewe ndo waga iko maji.
Unajua, hiyo mirija ina miaka mingi sana ilikuwa imetiliwa ndani ya réseau. Kwa hiyo kutokana na uzoefu pia, uzoefu umeshazeeka, inabidi mirija zimoja zimoja kubadilishiwa. Vile vile mirija zingine kuharibika kwayo inatokana na magari ambayo yanayopita katika mabarabara zetu, mara mingi yanaikanyaga, yanaivunja. Tulijitahidi kubadilisha, hata kama ndani ya stoki yetu hazionekani sana, lakini tunapiganisha hivyo hivyo kuitumana nje ya nchi. Ndio maana mara nyingi tukipata tatizo huaga inasumbua kidogo, kwa sababu tunatumainia kuitumana nje ya nchi. Na zile zingine mirija ambazo huaga mara mingi zinakanyagwa na magari na kuharibiwa na population, hiyo ndo tungependelea kuambia population wajitahidi wakuwe na ziprotéger sana, kwa sababu kutokana na hiyo uharibifu sisi mara nyingi tunajikutaga hatuna possibilité ya kutafuta mirija surtout ku niveau local. Ndio maana population ijitahidi ikuwe na protéger hizo mamirija.
Na alipoulizwa kuhusu hatima ya malalamiko ya wakaaji wa Mashimbaki na Mwambango, Christian Shandu amejibu yafuatayo.
Tunafikiria kwa kupata suluhisho kutokana na hiyo tatizo ya watu wa Mshimbake na wa Msongo na makata mengine. Tuko na projet fulani fulani za kuongeza maji, kwa sababu kutokana na hiyo maji ndogo ndo maana wengi wanajikutaga hawapati maji ya kutosha. Tuko na projet fulani fulani ambao tumesha contacter macouches zote za population, na waza na meya wa mji anajua hiyo kutokana na upungufu wa maji. Tuko na projet fulani fulani ambao karibuni hapa nawaza Mungu atasaidia na hiyo malalamiko yatapungua, watu wote watapata maji. Neno la mwisho ni kushukuru kwanza kuona population ya hiyo makata ambao walikosa maji walivumilia, tunatoa shukurani, na vile vile waendelee kutuvumilia kwa sababu shida ni nyingi sana, na tunajua kama kazi yetu sisi Regideso ni kupana maji. Kwa hiyo tuko napiganisha kadiri ya uwezo wetu tuwapatie maji, na vile vile watusaidie, wajitahidi waende wanalipa facture zao za maji ili ikuwe na turahisishia sie kazi. Tukipata problème fulani tuwe na hiyo souplesse ya kuitatua.
Kwingineko ni kwamba shirika la raia mjini Baraka limeandika kibarua cha kutokubaliana na hatua ya wabunge wa jimbo la Kivu Kusini kuonyesha kutokuwa na imani na gavana Jean-Jacques Purusi. Hao wamesema kwa sasa kipaumbele ni kutafuta amani. Katika mazungumzo nasi, Albert Tonda Maisha, mwenyekiti wa shirika la raia mjini Baraka, akihojiwa juu ya hoja hiyo ya wanabunge wa Kivu Kusini, naye ameonyesha kuwa ni mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyia utetezi tofauti tofauti na yale walioandika. Albert Tonda amezungumza nasi.
Kama tumeandika kibarua ni kwa wadéputés hapo Uvira, ambayo tuliita déclaration ya société civile juu ya kuomba kuondoka kwa Jean-Jacques Purusi na gouvernement yote mzima. Walisema kwamba ni motion de censure.
Sisi tumeshangaa sana kama vile shirika raia la jiji la Baraka kuona wadéputés wetu wameenda kuingia mumambo ambayo haitasaidia province na Fizi Baraka. Wadéputés wetu walienda kule juu ya kutetea circonscription zabo, na hali yenyewe ambayo tuko naishi kwa leo, adui iko mu quelques mètres pale na Uvira kwenye kuko siège provisoire ya province ya Sud Kivu. Watu wanaenda kuikalia mambo ya kusema huyo atoke, huyo abakie, huyo atoke, alors que ni wakati wa kubakia pamoja kuangalia gisi ya kuétudier sécurité na développement, ijapokuwa hali haiko sawa. Kitu ya pili ndio tulisema inopportunité ya motion de censure. Wadéputés wetu ambao tulituma, hakuna siku tulishasikia waliinterpeller gouverneur juu ya mambo fulani ya Fizi. Hivi Fizi Baraka tuko na dai 60,000 ya rétrocession ambayo ilitolewa hadharani, hatujue kwe zinapotelea. Tushaka waandikia kusema kwamba 60,000 dolari ya Fizi Baraka inatembea je? Hatuyamwona. Walikuya kulancer mapavés, walikia lancer parce que franga zilikuwa. Hatuyasikia député ambaye anasimama projet ya mapavés Baraka inaendelea je? Hatuyasikia. Projet ya malicha lampadaire 1000 walizisema juu walikuwa nazo déjà, hatuyasikia. 10,000 dolari hivi walitoa hapa hii masiku. Jean-Jacques Purusi alisema Fizi 5000, jiji la Baraka 10,000. Hatujue ziko wapi, nani mwanazikula aba interpeller gouverneur. Saa hii inakuwa o Jean-Jacques Purusi aondoke. Sasa hivi vitu ambavyo sisi Fizi Baraka tungana dai, tutaudai nani? Na ndio maana tuliambia wadéputés warudie waje kutuambia nini kiliwamotiver motion de censure na nini kinatuma wao hawatulizie hii mapromesses na pesa ambazo ziliwahi kutoka.
Mwishowe amewataka wabunge kutokuwa na tabia ya kuingiza raia wa Fizi Baraka katika hesabu za siasa kimaslahi yao, kwani haitosaidia kwa maendeleo ya maeneo yao.
Wadéputés warudie kwanza waje kutambia. Na jambo la mwisho ambayo tulishangala, kwa nini waende motion de censure wasiende motion de défiance? Motion de défiance njo ya mzuri, motion de censure ni ya kusema wanasema tu mu théorie aseme wote wataenda, parce que kama wako nafanya motion de censure, gouvernorat iko géré na watu wawili, gouverneur na vice gouverneur pamoja na gouvernement provincial yao. Na wakisema motion de censure, ça veut dire titulaire anaenda, wa chini yake anabakia. Mais kama wanasema motion de défiance, hakuna wakubaki, wote wanaenda na gouvernement na bote bawili, tuanze bupya. Hatutasema juu ya mtu moya aende bengine babakie, ase tuko natafuta développement ya province. Hapana, mena macalculs ya politique hawapashi kuwa na tuingiza mwayo, aisaidie développement na isaidie amani. Na ile njo ilituma si ile mainquiétude tunaandika na kuonesha kwamba hatukuchagula wadéputés wa kwenda kubakia Burundi na baadaye wakifanya macalculs ya politique wanakia kuandika mamotion de censure. Tulituma wadéputés wa kwenda kutusemea, kwenda kutetea Fizi Baraka. Hatukutuma badéputés wa kwenda kufanya macalculs, huyu akipata hapa, mie nitapata ministère hapa, mie nitatia watu kukamba ya fasi fulani. Hapana, haiko njo kazi ya député ile. Adui iko kumulango ya Uvira, adui iko kumulango ya Fizi, hapa Minembwe kwenye ambao wako napigana. Kisha saa hii tuanze kufanya vitu ya motion de censure, havina maana. Besoin ni amani na maendeleo kwa saa hii.
Na kwingineko ni huko katika nchi ya Tanzania ambako mtoto Ali Samuel mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa kijiji cha Ntaba, kata ya Nkunto, wilaya ya Mkalama, mkoani Singida, amehukumiwa kutumikia kifungo cha nje cha miezi 6 kwa kosa la kubaka. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Aprili 6, 2026 mchana ambapo alimbaka mtoto mwenzake mwenye umri wa miaka 16. Aidha, baada ya kutenda kosa hilo, jeshi la polisi kupitia raia wema lilipata taarifa, kufanya upelelezi na kufanikiwa kumkamata mshtakiwa kisha kumfikisha mahakamani Aprili 23, 2026. Hata hivyo, kutokana na ushahidi kujitosheleza, mahakama mbele ya Mheshimiwa Lusago kwa 50 ilimhukumu mshtakiwa siku hiyo hiyo aliyofikisha mahakamani. Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa tahariri ya habari kwa lugha tukufu la Kiswahili, na kushukuru na kusamini ambao ulitutegea sikio mwanzo hadi mwisho na kutupa muda wako. Nikukumbushe kwamba hii ni FiziNews24 ambayo inakuwa na kujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo tunakupa fursa ya kuweza kupata habari kemkem kutoka sehemu zote za dunia.
FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel.
FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.